Noah Kipkemboi, KTN News.
Members of Parliament from tea-growing constituencies in Gichugu and Kirinyaga Central have given an ultimatum to the police to arrest tea hawkers who are exploiting farmers to sell tea in cash. The farmers have now threatened to mobilize the public to hunt down the hawkers and flush them out of the area.
Vile sisi tunaona mambo yetu inaenda kuporomoka ya mkulima. Mtu akiwa anachuna majani chai anapeleka kwa tea factory, huyo mtu ako na nguvu ya kwenda kutafuta loan kwa Bingwa, kwa Fortune na kwa banki yoyote, sababu yeye ni mkubwa. Sipokuwa ni hii majani chai ambaye mimi nilisaidia, singesomesha watoto haki. Sababu majani chai ukiuza alafu unapeleka kama ni deposit kwa Bingwa Sacco 30,000, unapatiwa 90,000. Sasa unasomesha watoto, unakula mzuri, unaenda kama mungwana.
Hatuko tayari kuona mkulima wa majani chai wakati anatolewa katika shinda, kuna mtu mwingine naye anataka kumuingisha kwa shimo hilo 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 la shinda. Kwa hivyo tumesema quality ya majani chai inaweza enda chini, kwa sababu wale watu wanakuja tu kununua, wananunua kilo za majani chai, waangalie hata quality ya majani chai.
We are calling upon you, the County Commander Kirinyaga and County Commissioner. Move with speed, arrest this Jero, take them to court, call us, we'll be behind you. And we are behind the directors of all the 5 factories. Because hii inawaumiza. We were getting statistics today that a tea factory called Thumaita, last season they lost about 1 million kgs. Whereas other factories like Mununga walikuwa wanaongeza kilo zao.
Ahead in sports news.